Karibu katika kipindi cha Film Review na leo tupo na Mickey. Mickey 17 ndiyo jina la movie hii, Mickey 17. E bana, picha hili bana ni moja kati ya picha la kisayansi ambalo limetengenezwa design fulani hivi kwamba inahusu jamaa fulani hivi ambaye aliamua kujitolea maisha yake na kutembea maeneo fulani hivi ambapo huko anajaribu kufanya kila kitu ili kusudi aweze kupambana na issue ya masuala ya aliamua kujitolea. Yani ujamaa hapa namaanisha aliamua kujitolea yeye kama yeye, akasema mimi naombeni mtengeneze mwili wangu uweze kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo nilivyo. Kwa hivyo wakaona ana shida masuala ya kisayansi kama kawaida, wakajaribu kutengeneza mwili wake, sasa ukawa umeharibika, lakini sasa baadaye ule mwili ukawa umerudi, mwisho wa siku ukawa umekuja na kumbukumbu zile zile, lakini upo kitofauti. Mickey ni moja kati ya filamu ambao imeandikwa na kutayarishwa na Bong Joon, ambapo pia movie hii bana imetoka katika riwaya mbalimbali, tukikumbuka ile ya 2022 inaitwa Mickey iliyoandikwa na Edward Ashton. Pia movie hii ina mastering kama vile Robert Pattinson, Steven Yeun, pia na mwanadada anaitwa Naomi, wote wamehusika katika picha hili. Ambapo picha hili limetoka tarehe 29 Machi 2024 huko Uingereza, director akiwa ni Bong Joon-ho. Pia waliohusika katika kuandaa filamu hii pamoja na Darius Khondji, huku ikiwa imetayarishwa na Dochai Jeremy. E bana, mle ndani kwanza unamkuta jamaa fulani hivi anaitwa Robert Pattinson ambaye yeye ndo Mickey mwenyewe, anaitwa Mickey Barnabas. Pia kuna mwanadada Toni Collette amecheza kama Gwen Johnson. Pia kuna Mark Ruffalo amecheza kama Helms. Moja kati ya picha kali kabisa, moja kati ya picha hatari.